Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu mwaminifu asiyebadilika, maana alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, kama unaelewa kwamba mimi na wewe tuko hivi tulivyo ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu zinazodumu, na kuomba bila kuangalia cheo uko nacho, bila kuangalia mamlaka uko nayo, na kuomba tenga muda huu, ungana nami tunyenyekee mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie asante. Maana tukitafakari kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa pili hadi leo tarehe 1 ya mwezi wa tatu, tunao sababu ya kumwambia Mungu asante. Sijui kama unaelewa, maana mwezi anatendeka mambo mengi. Mimi na wewe tumetoa nini tuko hivi tulivyo? Ni wangapi wamebadilisha majina kuitwa marehemu katika mwezi wa pili? Mimi kuna jambo nimetoa, ni fedha ningetumia, ni mamlaka gani, ni elimu, ni ujanja, itakuwa ni uongo, ila ni kwa rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tunao sababu ya kumwambia Mungu asante. Karibuni mtoto wa Mungu, tuungane tumwambie Mungu asante. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana, tunalitukuza jina lako, maana tumeelewa kama wewe ni bendeleza. Asante Bwana, umekuwa pamoja nasi katika mwaka huu, katika kwanza tarehe 1 ya mwezi wa pili hadi tarehe 1 ya mwezi wa tatu, maana umetupigania. Tumeona fadhili, tumeona upendo wako. Ndiyo maana tunasema ni heri uongezeke nasi tupungue, maana tumeelewa, tumeuona upendo wako, na ndio maana tukubalie katika siku ya leo, mimi pamoja na msikilizaji wangu tuanguke kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Tunaomba tupeleleze, mulika ndani ya mioyo yetu, maana unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu. Hatuwezi kuja mbele zako, tunahitaji kuoshwa na kutakaswa kuwa ni mtakatifu. Maombi ya mwenye dhambi yanageuka kuwa kelele. Maombi yetu aweze kupata kibali mbele zako Bwana Yesu. Tufinyange, tutagase, tunakisogelea kijito cha utakaso, maana bomba lake na utiririka masaa 24 kwa 24. Tufanye utakavyo, tufinyange, tuweke huru, maana tunakuwa huru kwa damu yako Bwana ya thamani. Na itiyo damu yako Bwana Yesu katuoshe, tufue, tuko chini la bomba lako, tufanye utakavyo ili tupate kibali maalumu, tuweze ustahili. Asante Bwana Yesu, maana unapotuweka huru tunakuwa huru, na ukisha tuosha na kututakasa, basi tujaze Roho wako, Roho wako wenye nguvu. Karibu Roho Mtakatifu ukaratibu sala hizi. Karibu Roho Mtakatifu tuongoze na ukatuwezeshe. Roho wa furaha, Roho wa amani, Roho wa hekima, Roho wa maarifa, karibu na karama na vipaji kama utakavyo. Karibu mwalimu mwema, karibu tuponye, karibu tugange, karibu Roho Mtakatifu ulete faraja kwa wale wanahitaji kufarajika. Karibu Roho Mtakatifu waponye wanahitaji kuponywa. Karibu Roho Mtakatifu waweke huru wanahitaji kuwa huru. Asante Roho Mtakatifu, asante kiongozi. Roho wa Bwana akiwa mahali hapa, basi tuko huru na muda na saa hii. Basi Bwana Yesu, niko mbele zako, sio kwa ajili mimi nionekane, wala sio kwa ajili ya mazoea, lakini ni kwa ajili uonekane katika neno lako, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana ninakusihi, naomba nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako. Karibuni Bwana Yesu, unitumie kama utakavyo. Naomba mimi nikuwe chombo tu, Nawe ukaongee na mtoto wako wa kiume na kike kama umekusudia kuongea naye. Na kwa sababu hiyo basi nanyamazisha Ibilisi, hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, kwa sababu katika saa hii na dakika hii na sekunda hii mamlaka yote ambao ungeweza utumia kuizuru ibada ya maombi au kumzuru msikilizaji wangu tayari umenyang'anywa. Bosika, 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 umenyang'anywa, umenyang'anywa kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina lililo juu ya majina yote, jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka. Asante Bwana Yesu, maana utukufu na heshima ni vyako. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Kama ninavyoendelea kukutangazia au naendelea kuwashukuru wale wote wanaoendelea kuniombea kwa ajili ya huduma, wanaonifahamu na wale wote wasionifahamu, na tena endelea kuombea, ombea wafadhili, endelea kuombea sana wafadhili wanaoniunga mkono, maana bila wafadhili hatuwezi kupata uwezo kuendelea kusafiri na kuipeleka injili maeneo mengine. Wanaoendelea kunifadhili na waomba muzidi kuombea, hata wewe hauna cha kuweza kufadhili, lakini waombee, muombee. Endea, maombi yako ni muhimu zaidi. Maombi yako ni muhimu zaidi, ili Mungu aende kuwabariki, ili Mungu aende kuinua uchumi wao, ili Mungu aende kuwapa afya. Na tena ninaenda kusema kwamba mwende kuombea, ninapenda kuandaa safari tena kwenda kuihubiri injili. Endelea kuniombea ili Mungu aniwezeshe. Na tena naenda kuwashukuru wale wote wanaendelea kuniunga mkono, wanaoshirikiana nami, wanaonesha upendo maana wa muungano katika kwenda kuitangaza habari njema. Mtoto wa Mungu, tunaendelea tena na Kwaresma, maana tuko katika mfungo. Kila mara ninasema, maana mfungo, tunapoitiwa mfungo, kuna mambo ambaye tunapaswa kufanya katika kipindi hicho cha mfungo. Karibuni tena katika ujumbe wa leo. Maana mara nyingine unasema, mbona naomba Mungu ajibu, mbona najitabisha, mbona nafunga, lakini hakuna mabadiliko katika mahitaji yangu niliyoinua mbele za Mwenyezi Mungu. Sikiliza vizuri, na leo uanze, utaona na utakwenda kuikumbuka siku ya leo. Neno la Mungu inatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58. Ninapenda nisome mstari wa 7 hadi wa 9. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Mfungo wa kweli ni kuwagawia wenye njaa chakula chako, kuwakaribisha nyumbani kwako maskini wasio na makao, kuwavalisha wasio na nguo, bila kusahau kuwasaidia jamaa zenu. Mukifanya hivyo mutang'aa kama pambazuko, mukiwa wagonjwa mutapona haraka. Matendo yenu mema yatawatangulia, nami nitawalindeni kutoka nyuma kwa utukufu wangu. Ndipo mutakapoomba, nami Mwenyezi Mungu nitawaitikia. Mutalia kwa sauti kuomba msaada, nami nitajibu, niko hapa. Kama mkiondoa dhulumu kati yenu, mkiacha kudharau wengine na kusema maovu. Hilo ndilo neno la Mungu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno la leo. Maana neno la leo, maana tujihubiri, lakini tunamhubiri Yesu wa Nazareti, Yesu aliyopigiliwa msalabani, Yesu aliyolipa dhambi zangu, maana aliyonilipia deni, aliyokulipia deni, aliyolipa dhambi zako. Na wakati huu ambao tunaitiwa katika mfungo wa Kwaresma, maana tunaitiwa kila naendea ukumbusha, tunaitiwa kuwa na ukarimu sana na Mwenyezi Mungu, tunaitiwa kujirekebisha, Tunaitiwa kuwa na matendo ya huruma. Tunaitiwa kuendelea zaidi kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu, maana kuendelea kurudiana, utenda mema, kusahamiana, kuhurumianiana. Huu ni wakati mwema, ni wakati mzuri wa matendo mema, mtoto wa Mungu. Mara nyingi tunaomba lakini hatuone mabadiliko na tunabakia na manunguniko. Mbona Mungu tunamuomba asikie? Huyu yupo. Unaanza kuwa na mashaka ndani ya moyo wako, unaanza kufikiria kwamba kwa ni heri niende kwa waganga wa kienyeji, maana na wasema waganga wa kienyeji ni wachawi, wende kwa washirikina ili wakusaidie. Unaanza kutegemea mizizi, unaanza kutegemea mahirizi, unaanza kufikiri yale uliyokuwa unafanya zamani, mitambikio, unataka kurudia tena mahali ulipotoka. Ninasema ole. Lakini leo nakutangazia Yesu wa Nazareti aliyo na uzima, Yesu wa Nazareti. Maana ukitekeleza, maana unaoendelea kuambiwa na kufundishwa, utaona maisha yako tena ubadilika, utaona mwanga utakuangazia wakati wa usiku, utaona nuru wakati wa tabu, wakati unaposema nifanye namna gani, inakwisha na taona kutawaliwa. Ni kweli wengi wanayapitia magumu, huku unapita katika magumu kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya watoto wako. Unatoa machozi, unasema Mungu wangu yuko wapi? Lakini nakwambia uwe na uvumilivu, uwe na subira. Sikiliza na leo ujumbe huu, maana tunasikia kwamba mfungo wa ukweli ambao Mungu ameuchagua ni kuwagawia wenye njaa chakula chako, maana kuwakaribisha wasiopokuwa na maeneo ya ukaa, kuwasaidia. Maana Mungu hajakuruhusu ili ujitwike ulimwengu mzima, lakini angalia kulingana kila alichokubarikisha Mwenyezi Mungu, nawe ukabariki wengine, nawe ukabariki wengine kulingana na uwezo Mungu aliyokupa. Maana na ndio maana amesema kwamba na kuwalisha wasio na kuwavalisha wasio na nguo. Ukiwa na nguo mbili tatu, angalia yule aliyo katika maeneo hana nguo, lakini Mungu anatuomba ili tuweze kusaidiana. Unaweza kumupa moja katika nguo zako, maana onesha upendo. Ni kipindi cha Kwaresma ambacho tunaitwa kuonesha upendo zaidi, upendo, matendo ya huruma, na tunaitiwa tena kuendelea kufanya toba, toba na msamaha. Maana kipindi cha kujirekebisha, kipindi cha kitubio, kipindi cha kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu, kipindi cha utafakari zaidi zaidi juu ya msalaba, juu ya kazi iliyofanyikia msalabani, juu ya upendo wa Yesu ambaye ametupenda, ametupenda akalipa hati yetu. Maana amekufa kwa upande wangu, amekufa kwa upande wako. Mimi ndio nilikuwa nimestahili. Naelewa, na leo naenda kulia, mbona Mungu hajibu? Lakini Mungu amekubariki, Mungu amenibariki. Tuko tunafanya nini? Tuko tunabariki wengine. Unaona kazi uko nayo, unaona cheo uko nacho, unaona ni mamlaka yako. Leo nikuulize, leo ni tarehe 1 mwezi wa 3. Wengi walikuwa na cheo hicho, lakini wamebadilisha majina na kuitwa marehemu. Cheo wanaenda nacho, fedha iko napewa wanaenda nazo, manyumba aliyokuwa nayo wanaenda nayo, mafedha kwenye benki wanaenda nayo, hawaende na kitu chochote. Lakini wewe ambaye umekubali Yesu wa Nazareti, hata ukiondoka Yesu ataenda na wewe, maana unaenda upumzika kwa kazi uliyofanya. Na ndio maana anasema kwamba matendo mema ambayo mmeyatenda ataandamana nanyi. Yesu anaendelea, neno la Mungu inaenda kutuambia kwamba mkifanya hivyo mtang'aa kama pambazuko, mtang'aa kama nyota, kama pambazuko, kama ile jua ya asubuhi, asubuhi kabisa alfajiri, kama ile jua, ndipo mtakapoweza kuangaa. Na ndio maana nasema mkiwa wagonjwa mtapona haraka, matendo yenu mema atawatangulia. Unapokuwa mgonjwa kama Ezekia, maana Biblia inasema Ezekia alipokuwa naumwa, alipokuwa naungua, Nabii Isaya, Mungu akamtuma nabii Isaya kumwambia kwamba hatapona, ajitayarishe. Lakini Ezekia alimrudilia Mwenyezi Mungu, alipiga magoti, alimulilia Mwenyezi Mungu, alimuonesha, akamwambia kumbuka nimetenda mema. Alimuonesha mema alizozitenda. Leo utamuonesha nini Mwenyezi Mungu? Wakati wa taabu yako utamuonesha nini? Utasema umefanya nini? Ni kitu gani utamuonesha? Makumbusho gani utamwambia Mungu ili Mungu aone huruma, akutawale, arudishe furaha ndani ya ndoa yako, ndani ya familia yako, hapo kazini. Fedha unaopokea, umekumbuka hata yatima mmoja, umekumbuka hata mjane mmoja. Inawezekana unasema sijui nifanye namna gani. Kila mara ninasema ongea na watumishi wa Mungu, ongea, watu wanateseka. Nakumbuka nimetoka huko Tanzania katika kwa ajili ya watoto wa yatima, nikaona kwamba nilikuwa natarajia kama hata kuwepo kama 39, lakini nikajikuta watoto wameweza kufika kama 180 wamejaa, na hiyo ni sehemu moja. Sasa na sehemu nyingine, mtoto wa Mungu. Lakini leo unaona Mungu amekubariki, wengine wanateseka, unaona ni kawaida. Lakini nataka nikwambie, amuru katika siku ya leo, muda ambao unabakiza kuisha pa ugeneni, ukatende mema, ukaone huruma, ukajinyenyekeshe, ukaogope maovu. Fedha uliko unazipeleka katika usharati, zisaidie wa maskini, saidia wajane, saidia wasiokuwa na kitu. Enda kuwaona walio majeri, walio gerezani, enda kuwapelekea chakula, angalia cha ufanya. Fedha kunapeleka katika uzinzi, wewe kijana, katika ulevi, kufuta bangi. Ni wakati wa kuamuru ubadilike, ubadilike kabla saa yako ijatimika, kabla muda wako hujamalizika, maana saa yako ijatimilika ya kuondoa katika ulimwenguni huu. Amuru kubadilika, umwambie Yesu, nimeamuru. Yesu, nimeamuru kupa maisha, nimeamuru kubadilika. Leo fedha kunapeleka katika uzinzi, katika usharati, nitazisaidia maskini, nitaisaidia watoto wa yatima, nitaunga mkono wa Injili ende kuenea ulimwenguni, nitasaidia kanisa ingali safarini hapa duniani, nitasaidia kanisa, nitaunga mkono, nitasaidia maskini, watoto wa yatima, wajane. Leo amuru, wewe baba unapewa mshahara, lakini mshahara wako unaishia kwenye usharati kwa wanawake wengine. Una mwanamke, lakini leo haone kama ni mwanamke wako ambaye ni muahidi mbele ya Mungu na mbele ya washahidi, lakini umeaka tamaa. Leo amuru, Yesu akutengeneze, Yesu akuumbie moyo mpya, uwe kiumbe kipya, uweze kuishi leo. Maana sio mamlaka, elimu uko nayo wewe, haukuzaliwa na elimu, maana ni neema, ni neema ya Mwenyezi Mungu. Na walio majeshi na mapolisi, tosheni na mshahara wenu. Acha kula rushwa, acha utesa watu barabarani, acha kutesa watu, lakini tosheni na mshahara wenu. Fanya kazi kwa hofu ya Mwenyezi Mungu. Kila mmoja cheo alichopewa fanya, chapa kazi kama unapotumikia Mwenyezi Mungu, kama unavyotumikia mfalme. Endelea na kuheshimu waliokuweka mahali hapo, waliokupa mamlaka hayo. Na ndipo ukifanya kazi kwa heshima na kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, utafanya kazi vema, utatenda vema. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ujumbe huu ukakusaidie wewe ambao umeamuru kubadilika kabisa, unatamani ili maisha yako yabadilike, maana umesikia ujumbe wa leo na umegusa moyo wako. Naomba basi muda na sai, piga magoti au simama, funga macho yako, maana kwa fungua moyo wako ukarudie maneno haya kwa imani, ambayo ni maneno machache ninayokuongoza. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu. Naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa maneno, kwa mawazo ninazozifahamu na zile nilizozifahamu. Naomba siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2024 Ukazifute katika kitabu cha mauti, zifute ili jina langu lifutike pia katika kitabu cha mauti na liandikwe katika kitabu cha uhai, maana katika kitabu cha uzima nimeamuru leo Ijumaa tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka wa 2024, maisha yote ninayobakiza hapa ugeneni, ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, ninaukabidhi Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina. Asante. Basi nasema hongera sana wapo umeamuru kubadilika, umeamuru kurudia familia yako, umeamuru kurudia mke wako wa ndoa, umeamuru kurudia watoto wako, umeamuru kutenda kazi kwa unyenyekevu na kwa hofu ya Mwenyezi Mungu, umeamuru kujirekebisha, umeamuru kuacha ulevi, umeamuru kuacha uzinzi, umeamuru kuacha usharati, umeamuru kuacha uongo, umeamuru kuacha kula rushwa. Hongera sana mtoto wa Mungu, umeamuru kujirekebisha na kumsogelea Mwenyezi Mungu. Na muda na sahihi tunaenda kumshukuru siku ya leo kwa mwezi, kwa yale yote aliyoyatenda mwezi wa pili, na tunaenda kumkabidhi mwezi tena mwezi wa tatu atembee pamoja nasi. Tunaomba kibali, na kabla ya kuomba kibali tunaombea wajawazito. Ninaenda kuombea wajawazito. Kuna ambao muda na sahihi wanaosikia maumivu, wanaokuwa na hofu na woga kwamba mtoto anaweza kutoka wana shida ndani ya tumbo. Leo ninaachilia uzima unaopatikana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na wamama naenda kuombea, Mungu aende kurekebisha, Mungu aende kuwaweka katika utaratibu wao wa wamama, ili katika utaratibu wa kuingia katika miezi wanahitaji wanaoitwa tasa waende ufunguliwa, ambao anangojea mtoto unahitaji upate matunda ya ndoa, wanaenda kumulilia. Wengi walikuwa wamekata tamaa, lakini enda kuombea ili Mungu aende kuwafungua, Mungu aende kuwajalia ili waweze kupata matunda ya ndoa, na wengine warekebishe, na walio wagonjwa tena tunawaleta mbele zako, mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu awaponye waliotuma mahitaji yao tofauti. Baba, neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 121, natazama huko milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu watoka kwa Mungu aliyoziumba mbingu na dunia. Baba Mtakatifu, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa neno lako ambaye inashuhudia kwamba tukitenda matendo mema, maana na tukikuwa wagonjwa tutapokwi tutaitika na tutapona haraka. Tazama mama huyo, baba huyo, kijana huyo, mtoto huyo ambaye amejinyenyekesha, ambaye amejishughulikisha na wewe, iko karibu na wewe, weze kumsaidia, mpelekee msaada, weze kumponya. Ninawaleta wa mama hao, wa mama wajawazito, muda na sahihi watapojifungua katika mwezi huyu wa tatu, Mungu waweze kujifungua salama. Walio wajawazito katika muda na sahihi ambao unasikia mabadiliko ndani ya miili yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia uzima katika kiumbe kio ndani ya mama huyo, ndani ya dada huyo. Haijalishi katika muda na sahari ni mbaya, lakini ninaachilia uzima, ninaachilia uzima. Ninasema Yesu gusa tumbo ya babobosika torobo shandrabasaka rikorobosaka taraba. Ninaamuru uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamuru uzima, enda ugusa kiumbe kio ndani yake, enda ugusa tumbo lake, enda Bwana Yesu. Haijalishi ameambiwa amepewa habari mbaya katika hospitalini, katika muda na sahihi, haijalishi mtoto iko vizuri katika tumbo, haijalishi ameambia mtoto amepinga, lakini Bwana Yesu nasema rekebesha, ikuwe nuru muda na sahihi kwa boshikorobo ribokorobo sharaba ribokondorobo shikaraba sakatorobo rabakandorobo sakataraba. Ninaamuru uzima katika jina la Yesu. Yesu, rekebesha kitoto hicho, rekebesha kitoto katika tumbo la mama huyo muda na sahihi, maana kiwe salama. Mama huyo rekebesha Bwana Yesu, muongezee damu, muongezee Bwana Yesu. Anaposikia muda na sahihi hajisikie vizuri, Mungu muongezee maji, Mungu muongezee chumvi katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninaachilia uzima, ninaachilia uzima juu ya kiumbe hicho, juu ya mama huyo ambaye ni mjamzito katika muda na sahihi.
Asante Bwana Yesu. Asante Mfalme. Nineno kabisa walio watasa, maana wanaitwa tasa, walio wanaitwa ngumba. Mungu ulisema katika wana wa Israeli hata kuwepo tasa wala mimba kuharibika, wa kuharibu mimba. Maana muda na saa hii ninaamuru kwa jina la Yesu, maana tumbo zinazotasa zinazoitwa tasa kuweza kufunguliwa katika jina la Yesu. Haijaisha shetani ameshughulika, haijaisha ibilisi amesimama. Muda na saa hii nasimamia neno lako Bwana Yesu katika waraka wa Yohani wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 8. Maana Bwana Yesu umekuja kuiharibu kazi ya ibilisi, nami muda na saa hii roho yote ambayo imesimama imehusika juu ya tumbo ya mama huyo, juu ya tumbo ya binti huyo, ila siweze kupata matunda ya ndoa katika jina la Yesu nasema inaongolewa. Maana kila mmea ambao umepandwa ambao Baba wa mbinguni hajaupanda, nasema muda na saa hii unaongoroboshikorobosika borobosharabasaka bokondroboshika turobo, unaongolewa katika tumbo ya mama huyo. Na maboshakandrobo rabasaka turoboshika turobobo bashandarabasaka rabasiko robosika raba rikoto ribasika katika jina la Yesu wa Nazareti. Natangaza nuru, natangaza ufunguliwa katika muda na saa hii, wapate matunda ya ndoa, wapate matunda ya ndoa, wapate matunda ya ndoa. Shetani aibike, afezeke, maana amenyang'anywa kila alichokinyang'anya, kila alichokuwa ameiba amenyang'anywa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Amenyang'anywa ibilisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Bwana Yesu. Musa akamwambia Mungu, tusipotembea pamoja na wewe tusitoke mahali hapa. Mwezi unaanza, mwezi wa tatu, maana tusipokwenda na Mungu hatuweze jambo lolote. Kwanza tunamshukuru Mungu, tunasema asante Baba yetu, maana we ni bendereza. Tumeona mkono wako katika mwezi wa pili. Nasema asante kwa wale wote ambao umetenda, wale ambao umewaponya. Asante kwa neno lako. Asante katika safari tuliyofanya kwenda Tanzania. Asante Bwana wa mabwana, maana tulienda salama, tulirudia salama. Nasema asante kwa wale ambao umewajibu. Asante kwa wale ambao utaenda kuwajibu. Asante kwa mahitaji yote ya watoto wako ambao wameleta Bwana mbele zako Jehova. Asante Jehova kwa kuwa ninajua utajibu, hautaachia hata mmoja. Ninasema asante kwa mwezi wa pili, tumeona Bwana ukiwasaidia wajawazito, ukiwawezesha Bwana. Tunasema asante Bwana, wale ambao umewafungua waliokuwa wanaitwa tasa. Ninasema asante Bwana, wale ambao uliwaponya waliokuwa na vivimbe, waliokuwa na magonjwa sugu. Ninasema asante Bwana, ninasema asante Jehova, asante Baba uliowafungulia uchumi ambao uchumi ulikuwa umeshuka. Ninasema asante Bwana uliowarekebisha walioamuru kukurudilia, walioamuru kufuata. Ninasema asante Bwana kwa yote umeyatenda, maana kazi zote tumezitenda. Mwezi wa pili tunao sababu ya kusema asante. Tumeona ulinzi wako, hatukuwa bora zaidi ya wengine, hakuna jambo lolote tumefanya bora kuzidi wengine ili tukuwe hai, lakini umetulinda, unatuwazia mema. Kuna ambao bado hujayakamilisha. Bwana Yesu tunasema asante, asante kwa ulinzi wako, maana ibilisi kuna tuchimbulia kaburi, ulituchimbulia uzima, maana ambapo palikuwa shimo uliweka uzima. Nasema asante Bwana, asante robo riba saka tototo rikandrobo rikatata sakandrobo siki ribo sakandrobosha rabasaka riko tototo ribasika bashandraba. Hata tunaongea na wamalaika, tunaongea na maserafi, tunasema asante Bwana kazi ulizozifanya katika mwezi wa pili. Asante Mungu. Basi tusipotembea na wewe na mwezi huyu wa tatu, tunahitaji msaada wako, Tunaomba Bwana Yesu msaada wako, tunaomba kibali kitoke kwako Bwana, maana katika muda na saa hii nami naenda kuvunja na kuharibu makusudi ya shetani aliyokusudia juu yangu, aliyokusudia juu ya watoto wako wa kiume na kike katika mwezi wa tatu, aliyokuwa ameandaa mauti, aliyokuwa ameandaa maovu, naponda kwa jina la Yesu, ninafuta kwa jina la Yesu, maana neno lake imesema kwamba Yesu amekuja kuzivunja kazi za Ibilisi, kuiharibu kazi ya Ibilisi na muda na saa hii, nami katika jina lako Bwana Yesu ninaharibu alichokipanga juu yangu, juu ya watoto wako. Bokita, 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 ninaponda na kuteketeza, ninaponda na kuteketeza katika jina la Yesu. Alichoipanda mwezi wa tatu tunakiondoa kwa jina la Yesu, tunavunja na kuharibu mipango yake yote. Alipokuwa ameweka kuta, kuta zinaanguka kwa jina la Yesu. Natangaza nuru. Yesu, tembea pamoja nasi, tuone fadhili zako. Mwezi wa Injili, mwezi wa mafanikio, mwezi wa kuendea ukaribia utukufu wako, mwezi wa kuihubiri habari njema, mwezi wa kutawaliwa. Watoto wako watawaliwe, waliokuwa wanatoa machozi uwawezeshe Bwana Yesu. Huu ni mwezi wako, ni mwezi wa baraka, mwezi tunaotafakari makuu na upendo wako Bwana Yesu. Tunapenda utafakari upendo wako Yesu uliotupenda. Naomba ukuwe ni mwezi wa baraka, mwezi wa kujibiwa, mwezi wa miujiza, mwezi wa basaka turobo rabasika ndrobo sikaraba rabasaka turobo shikandaraba riboko turobo shikatarabasika rikandrobo sharabasika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu, tembea pamoja nasi, weka hema lako mbele zetu Bwana, tukufuate Bwana Yesu katika mwezi wa tatu. Mawazo yetu, fikiria zetu, kondo mifugo yetu, ndugu zetu, familia zetu tunaziweka mikononi mwako Bwana Yesu. Tunaomba tembea pamoja nasi, tuwezeshe. Hatuweze jambo lolote bila wewe Bwana. Uwe Bwana na Mwokozi, uwe kiongozi wetu. Tuongoze mwezi wa tatu, tuongoze mwezi wa tatu Bwana. Tunaukabisa fikiria zetu, tunaukabisa uchumi wetu, tunaukabisa wafanyakazi wetu, tunaukabisa Bwana wafanyakazi wenzetu, tunaukabisa Bwana viongozi wa mataifa, tunaukabisa Bwana viongozi wa imani, tunaukabisa watumishi wa Mungu wote, tukaungane Bwana, tukutukuze, tutembee pamoja na wewe, tukufuate, tuelekeze, ongoze elimu zetu, ongoza Bwana Yesu, tutumie hekima inayotoka kwako kama utakavyo, tuongoze Bwana, tuone mafanikio. Maana ambapo Bwana katika mwezi wa pili watoto wako hawajafanikiwa, mwezi wa tatu nitangaze nuru, nitangaze jibu, nitangaze nuru, natangaza mwanga katika mwezi wa tatu. Bosharaba, bosharaba, roboshika toroboshandaraba rikandorobosakataraba, katika jina la Yesu. Sante mfalme mwema, Yesu wewe ni wa ukweli. Nasema asante, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Nikubalie basi nikutakie weekend njema. Nikutakie mwezi mpya mwema, we mwezi wa baraka. Ubarikiwe sana unapotoka, unapoingia. Ubarikiwe uzao wa tumbo lako. Ubarikiwe na kazi ya mikono yako. Ubarikiwe mtoto wa Mungu. Tuzidi kuombeaniana, tuzidi kuomba, maana bila maombi hatuwezi jambo lolote. Lakini tumwamini Yesu atenda utupukisha salama. Tumwamini Yesu atenda utuongoza salama. Usitegemee elimu yako, lakini mwambie Mungu, bila wewe siwezi, nahitaji ongozo wako, naye atende kuongoza tena. Na twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Uwe na wakati mwema. Mungu anakupenda na mimi nakupenda. Amina. Kwa heri mtoto wa Mungu.
Heshima ni zako Bwana, utukufu na heshima ni vyako Jehova. Nikulipe nini mfalme kwa rehema zako na neema zako Bwana Yesu? Ulikubali kufa msalabani.